Lakini anasema yeye si mwanamitindo peke yake ambaye yupo hapa. Lakini kabla ya kuingia kuzungumza naye, nataka tuangazie taarifa hii ili ndio baadaye tuje tupige story naye Aaron Mutai. Hatua mpya ya kihistoria imewekwa katika eneo la Fort Jesus kufuatia uzinduzi wa kibao kinachomtambua mbunifu aliyechora ramani ya ngome hiyo ya karne ya 16, Muitaliano Giovanni Battista Cairati. Waziri wa Utamaduni Hannah Wendot Cheptumo ameahidi serikali itaendelea kulinda na kuhifadhi maeneo ya historia kupitia makavazi ya kitaifa nchini. Uzinduzi huo unatarajiwa kuongeza thamani ya kihistoria ya Fort Jesus na kuvutia watalii zaidi. Balozi wa Italia nchini Vincenzo Monaco amesema hafla hiyo inaashiria ya urithi wa pamoja wa kuimarika kwa uhusiano kati ya Kenya na Italia.
Called house was built by the Portuguese, as we all know. But the architect who drew the plans for this particular building is from Italy. So the Italian government thought it wise that the presence and also that information has to come out so that when people visit here, not only that we should know that this building was built by the Portuguese, but at least the architect was done by somebody from the Italian government.
Today we remember this Italian famous architect, Giovan Battista Cairati, who is the man behind this amazing fortress. But we are here also to strengthen our cultural and people-to-people bonds, and it is one of the possible grounds on which further strengthen our relations.
This person who drew this never stepped in this particular place, but his works have reached here. And it has taken so many years for it to be noted. But history never forgets. It was never forgotten, and a time has come that it has been put on the wall, and everybody will come to this Fort Jesus, will be reading that and be able to know who are the people who contributed to this amazing World Heritage Site.
Washukiwa katika visa tofauti vya mauaji vilivyoripotiwa hivi karibuni kaunti ya Nakuru wameshtakiwa katika mahakama ya kaunti hiyo katika